Lawyer, building an empire together.
Sorry. That's how I met him. He struck me as a very kind man. He was very smart. His demeanor was just striking. My heartfelt tribute to the father of my wonderful daughter, Zawadi Mandela. God, you're my strength.
My heartfelt tribute to the father of my wonderful daughter, Junior Counsel Zawadi Loven Mandela Oya. This I did at 2 a.m. with tears in my eyes. God, you are my strength. We shall miss you, Baba Zawadi. No one deserved what you went through. If only we could make things right. Rest in peace. Ni pigo kubwa sana ambalo limetupata.
Saying goodbye to you is one of the hardest things we have ever had to do. You are more than just a brother. You are our friend, our protector, and our constant support. You stood by us in ways no one else could, always ready to encourage us, guide us, and lift us when we were down.
Tulicheza michezo mingi pamoja. Nakumbuka kuna kazini yetu Ruth alikuwa ananishonea dresses. Wakati ameniletea dresses za uzi, Tom alikuwa anakataa hata yeye atavaa dress.
We want to see head rolling. We want to see justice being done, what happened to, I mean, we want to see justice done to our brother.
Naleta pia rambirambi kutoka kwa President wa Law Society of Kenya, Charles Kanjama. Hii kazi yangu ambayo nafanya, Tom alinisaidia sana kuniambia enda hapa, enda kwa hiki chochoro, enda kwa hiki chochoro, anyore jina lazima apate hii kazi, na nikafanikiwa nikapata. Na ya tatu, Tom alikuwa a big human rights supporter. Alisaidia watu wengi sana ambao hawangeweza kulipa pesa za wakili. So niko na huzuni sana.
So which kind of country is this? Kama watu wanaua vijana ambao wangekuwa viongozi wanauawa, lazima tukemee hili jambo. Unaona hata kwa mikutano watu wanaingiliwa na magoons, wamepiga seneta wetu Osotsi. There's nothing that has been done. Wameua mchungaji kule Nakuru wa PCEA, Berro undi wa Catholic. Hilo ni pepo, tulikemee katika jina la Yesu. Maana hao ndio viongozi vijana ambao wamekitunza. Tunaomba Mungu atende kazi yake.
Tutapanga kama serikali inataka attention ya sisi kwa sababu ya ndugu yetu huyu, iendelee kunyamaza kwa sababu ya ndugu yetu huyu.
Na vile askofu amesema siku ya leo, vifo vimekuwa vya kutatanisha kila mahali, na hivi vifo vinatushangaza pia sisi wakazi na viongozi wa huku, na ndio kwa maana tunasema kwa familia na wale wote ambao wamefanya hiki kitendo, akufaye kwa panga, azaliwaye, wanasemaga auaye kwa panga atakufa pia yeye kwa panga.